Na taharuki imetanda upya katika eneo la Baringo South ambako mtu mmoja aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwenye mashambulizi mawili tofauti. Jumla ya mifugo 70 pia waliibwa kwenye uvamizi huu, huku wakazi wakizidi kuibua maswali kuambatana na operesheni inayoendelea katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akitetea operesheni alipofika bunge kujibu maswali ya wabunge kuhusu usalama, kama anavyotuarifu Hassan Mugambi.
Katika shambulizi la asubuhi ya leo katika kijiji cha Mosuro, eneo la Kiserian, Baringo ya Kusini, mtu mmoja alipigwa risasi na kuuawa wakati alipokuwa malishoni mwendo wa saa 2:30. Mifugo wake waliibwa.
The bandits activity ambayo zinaendelea katika Baringo hii imefika another level, ambayo tunaelezwa kwamba kwa hapa kuna operation ambayo inaendelea, lakini operation gani ambayo imerudi kwa kwamba the bandits are now the ones who are doing the operation.
Saa 2 baadaye, shambulizi jingine lilishuhudiwa katika kijiji jirani cha Nosedan ambapo watu watatu walijeruhiwa kwa risasi na mifugo yao kuibwa.
Mimi nilikuwa asubuhi saa 12 tulikuja tukaenda kufungua maji kabla ng'ombe sijakuja kupanda kuja kwenda malishoni. Wakati tulikuwa ndani ya maji, vita ikaanza. Vita ikaanza, sisi tukabaki katikati.
Mashambulizi haya mawili yakipelekea zaidi ya mifugo 75 kuibwa. Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Marigat. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akikabiliwa na maswali baada ya kufika mbele ya bunge la kitaifa.
Minister for Interior, CS Professor Kindiki, do we have a capacity as a country to handle this internal conflict?
I expect to have revived the police air wing, which is completely dead. I intend to have acquired at least 3 gunship helicopters for the National Police Service so that we stop depending on the military, because they also have a national duty to perform.
Kuambatana na mfungwa aliyotoroshwa na majambazi katika hospitali ya Iten, Waziri Kindiki alidokeza kuwa maafisa wanamfahamu na wanamtafuta.
I want to confirm to the House, through you, Mr. Speaker, that this person has been on police radar even before this attack. We are on him. We have some leads. We believe we shall arrest him.
Kindiki alitangaza nyongeza ya maafisa 200 wa akiba watakaoanza kupokea mafunzo Ijumaa hii katika eneo zima la Baringo Kaskazini na Baringo ya Kusini. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.